Asante Juma Mohamed na mchanganyiko wa taarifa hizo kutoka Mtwara. Taarifa nyingine ni kuhusiana na askofu mkuu wa kanisa la Shekina nchini amewataka wachungaji kufanya tathmini ya mwaka na kuhimiza waumini makanisani kufanya kazi kwa bidii kuliko kusubiria pesa ya bure na miujiza. Huyu hapa tena Anisia Sylvester anakuja na ufafanuzi wa kina kuhusiana na taarifa hii.
Mfinanga amesema hayo kupitia mkutano mkuu wa mwaka ulioandaliwa kwa ajili ya wachungaji wote wa makanisa ya Shekina nchini ili kuwawezesha na kuwapa elimu namna ya kumtumikia Mungu. Aidha, amewataka kuwa mfano bora kwa waumini wanaowaongoza kwa kufanya kazi bila kutegemea makanisa. Askofu Mfinanga amesema kanisa la Shekina limeanzisha kamati ya uchumi ili kuwainua waumini kiuchumi kwa kuwakopesha pesa ya mtaji na tayari wameanza kuchukua mikopo kujikwamua kiuchumi.
Na nashukuru kwamba mwaka huu ni mwaka ambao tuliweza kuunda kamati ya uchumi ndani ya kanisa na washirika wetu wamepata nafasi ya kufundishwa juu ya uchumi, wengine wamekopa kwenye hii kamati ya uchumi, wameanzisha miradi mbalimbali. Kwa kweli ulikuwa ni mwaka mzuri sana.
Kila mtu ajue anapashwa kufanya kazi kwa bidii. Kama askofu alivyosema, tumejiundia vitu mbalimbali ambavyo vitatupatia kipato. Kila mtu afanye kazi, abuni miradi mbalimbali, kuwafundisha watu namna ya kufanya shughuli kwa mikono yao.
Aidha, katibu wa kanisa Mchungaji Daniel Mulesi amesema wameandaa mkutano huo kikatiba kama taasisi ili kuwajengea uwezo wa wachungaji wote wanapoingia mwaka mpya wawe tayari kumtumikia Mungu kwa nguvu zao zote.
Tuliandaa mkutano mkuu kwa sababu moja ni takwa la kikatiba, lakini kama taasisi lazima watu wetu wakumbushwe malengo ya kuanzishwa taasisi, wapi tunaelekea. Tunapokaa hivi, kwa mfano wachungaji wamepata muda wa kutoa ripoti za makanisa yao 2022 mwaka uliendaje makanisani, nini changamoto, nini mafanikio, nini maono ya 2023.
Kwa kweli kuna vitu vingi ambavyo nimenufaika, kuna mambo mengi ambayo nilikuwa siyajui kwa kuhusu Shekina kinagaubaga, lakini nashukuru Mungu kwamba nimeweza kushiriki kwenye mkutano huu wa 2022. Kuna mambo mengi ambayo nimeweza kujifunza na nimenufaika nayo.
Naam, na sasa ni wasaa wa Swaiba.